Nashukuru, nimefurahi, nimefarajika sana kulingana na hali ya mazingira niliyokuwa naishi hapo mwanzo na kufikia hapa tulipofikia. Nashukuru, nimefurahi sana sana sana, kwa sababu ndani ya maisha yangu baada ya kupata fahamu zangu, kuwa na ujana, natumia nguvu zangu ipasavyo, hakuna siku yote niliotegemea kama nitatoka huko niliko kweko nikafikia hapa nilipo hivi sasa. Hili linanipa furaha, linanipa tabasamu na kushukuru kwa Mwenyezi Mungu pia na taasisi ya SOS kushirikiana na serikali yetu tukufu. Hili natoa hongera, tena hongera sana.
Chini, asanteni sana kunikamilisha hapa mie Mwajuma Hamisi Nyange mzaa wa Tumbatu Bomani hapa Mto wa Pwani. Nashukuru sana serikali ya mtaa kunipokea. Nashukuru sana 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 tena na masheha wake wote kunipokea. Asanteni pamoja na nyie wapiga picha, asanteni.
Asante mama.
Tunatambua wahitaji ni wengi sana, lakini sisi kama shirika tunakuahidi wewe pamoja na mkuu wa mkoa tutajitahidi kusaidiana na nyinyi kutatua changamoto zilizopo katika mkoa huu, hasa hasa zinazowahusu watoto na familia zao, kwani hili ndiyo kundi letu, watoto waliopoteza malezi na walio katika hatari ya kupoteza malezi ya watoto wao.
Kawaida. Kwa niaba ya walengwa wote, ingawa nao watapata fursa baadaye, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa SOS kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tunakushukuruni sana. Na niseme kwa niaba yao, miradi yote ile ya kiuchumi na hii ya makazi tunaithamini, tutaitunza na tutaiendeleza kwa maslahi yetu na taifa letu kwa ujumla.
Kwa hili tunakushukuruni sana SOS kwa kuwasaidia wananchi wetu hawa wa familia 9 vifaa hivi vya kilimo. Mkuu wa mkoa hapa yeye amesema kwamba si watu wa kilimo, watu wa nani. Mimi naomba nimwambie yeye, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, dhamana ya mkoa ya kwako, naomba basi uhakikishe vifaa hivi vinatumika kwa malengo na walengwa waliokusudiwa. Lakini na lile la nyumba kama ambavyo umeagiza masheha, mimi naomba nikwambie, sikuagizi, ila naomba nikwambie kakaangu, na kuomba kwa mapenzi yako yote na kamati yako walinzi na usalama walionayo, lile ambalo umelizungumza lisije kutokezea, mimi nikuombe wewe ulisimamie, uwe kinara wa kuona kwamba nyumba hizi wazee wetu hawa ambao wamekusudiwa na wajukuu zao wanaishi kwa amani na utulivu.